Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unamfahamu Mzee Abdul Juma Isaac. Nadhani huyo bwana ni yule mshua ambaye tulikuwa tunamfahamu kama baba wa Diamond Platnumz, lakini baadaye baada ya mambo kuwa bayana ikawekwa wazi kwamba sio baba mzazi biologically wa Diamond, bali tu alikuwa ni baba wa kufikia wa Diamond. Na Diamond baba yake bwana anaitwa Mzee Nyange ambaye alishafariki kitambo, ambaye huyo Mzee Nyange watoto wake wengine ndo hawa wakina Ricardo Momo. Kwa hivyo basi ikawa imeshawekwa wazi bayana kwamba Mzee Abdul yeye sio baba mzazi, na yeye pia amekubaliana na hilo, japokuwa Diamond bado anatumia jina lake kama baba. So at the end of the day ni kwamba mzee huyu bwana amekuwa akijishughulisha na biashara mbalimbali, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu ambavyo Mzee Abdul amekuwa akijishughulisha navyo ni mziki. Kuna ngoma kama mbili hivi ambazo zilishatoka, ambayo ya kwanza ili trend sana mpaka Romy Jons akaenda kuipiga Dubai, na wenyewe pia familia nzima walikuwa wanaserebuka nayo. Lakini this time around bwana ni kwamba tunaona ametoa tena ngoma nyingine, akiwa hii ni collab, ameshirikishwa na baadhi ya vijana, na humo ndani bwana mzee ameamua kujitambulisha kama Babu Tifa au Big Lion. Umeona bwana, Diamond anajiita Simba, sasa Mzee Abdul mwenyewe anajiita Big Lion bwana au Babu Tifa. So ngoma hiyo au hiyo nyimbo imetrend tena huko mtandaoni sasa hivi, watu wamekuwa wakiizungumzia na comment zimekuwa ni nyingi sana.
Kama kawaida Babu Tifa, Big Lion.
Yeah, so it is what it is. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi, na hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Ameandika kwamba bwana, baba wa kambo wa Diamond Platnumz ametoa wimbo mpya. Baba wa kambo wa msanii nguli barani Afrika Diamond Platnumz, Mzee Abdul Juma Isaac ametoa wimbo mpya ambao unafahamika kwa jina la Amelewa, alioshirikiana na jamaa anaitwa Sungura. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alithibitishia jamii mnamo mwaka 2021 kuwa baba yake mzazi anaitwa Mzee Said Nyange, na huyu Mzee Abdul Juma Isaac ambaye na huyu sio baba yake wa kuzaliwa naye, bali huyu ni mzazi halisi wa msanii Queen Darleen. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Comment mojawapo huyu hapa anasema bwana, mbona sauti ni ya Nasibu kabisa. Kwa msema kwamba bwana huyu nacheka kama mazuri. Kwa msema kwamba bwana, kinachohitajika ni kuwa maarufu tu. Mzee mwacheni afanye mambo yake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ungesema tu kwamba baba yake Queen Darleen ungepungukiwa nini? Kwa nini mwanze kuzungumzia tena Diamond wakati alishamkataa? Kwa msema bwana, eti baba wa kambo, jamani watu mbona mna maneno. So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau na wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.